Jamani, Njombe hoye! Viongozi, mheshimiwa mgeni wetu wa tukio hili, mheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, watumishi wa halmashauri, mheshimiwa watendaji pamoja na wananchi wote kwa ujumla. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, ninayo furaha kubwa sana kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya Njombe mjini kuwasalimu na kuwashukuru sana kwa kusogea hapa tuweze kujadili jambo muhimu kuhusiana na usafi katika mji wetu wa Njombe. Tuna bahati katika mji wa Njombe, sisi ndiyo kioo cha mkoa mzima wa Njombe. Mtu yeyote akitoka Dar es Salaam, akitoka Mwanza, akitoka Shinyanga, akitoka Mbeya, anapokuja Njombe, kwa vyovyote anakuja hapa katikati ya mji wa Njombe. Na sisi ndio tumepewa wajibu wa kuhakikisha kwamba mji wetu wa Njombe unakuwa una mvuto zaidi kuliko mahali popote hapa Njombe. Kata Njombe tumeanza hii kampeni ya usafi siku 10 zilizopita na leo tunahitimisha. Tumepita kwenye mitaa yote kuhakikisha kwamba usafi unafanyika. Tunamshukuru Mungu kwamba wananchi katika mitaa yote wamefanya vizuri sana, wakiongozwa na mtendaji wetu wa kata pamoja na watendaji wengine na viongozi wengine wa mitaa. Wamefanya kazi kubwa huko vijijini, huko mitaani huko. Kweli ndugu zangu wana Njombe, tuna kazi ya kufanya, tuna kazi ya kubadilisha tabia, kwa sababu huko mitaani kuna uchafu ambao kwa binadamu wa kawaida hawezi kutegemea kwamba uchafu ule unawekwa. Mabaki ya nguo za usalama mtoto, mabaki ya nguo za usalama wa mama zinatupwa holela huko barabarani. Hii sio sawa. Ndugu zangu wana Njombe, tulipopita kwenye mitaa tumegundua tabia mbalimbali. Kwa tunahangaika na uchafu wa vitu, taka ngumu na maji, lakini tunahangaika na tabia za watu. Watu wetu wengi hawaoni shida kuchukua takataka na kutupa barabarani au kutupa popote pale. Hiyo sio sawa. Tumepita kwenye migahawa. Kwenye migahawa pia kuna tatizo, ndugu zangu wa Tanzania. Nadhani pengine mindset ya kufanya usafi ianze kubadilika. Na sisi kama kata Njombe tunataka tuanzishe mfumo mpya. Tukienda kwenye mgahawa, kinachokaguliwa pale tutaanza kukagua kwanza chooni, pili jikoni, tatu store. Tukishamaliza kule, pale unapogawa chakula patakuwa salama. Kwa hiyo tunatamani Njombe tubadilishe mindset ya kutufanya tuwe bora zaidi. La pili ambalo tumekutana nalo mitaani ni tabia ya wafanyabiashara wakubwa. Hii inaweza kuwauza wafanyabiashara. Ukiuza vinywaji, vinywaji ni sehemu ya chakula. Ukiuza soda ni chakula. Unauza soda, soda kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni inaungua kwenye jua. Waliosoma kidogo wanaweza kuwa washahidi kwamba hiyo soda baada ya mwezi mmoja inabadilisha tabia, haiwi soda, inakuwa ni sumu. Na kwa kuwa hapa mjini kuna harusi nyingi, basi zile soda ambazo zimechomwa na jua, zimebadilisha kemia zimeshabadilika, basi zile sasa ndio zinakwenda kwenye maharusi. Unapata soda nne nne kila mdau kwenye harusi. Ndugu zangu wana Njombe, na mwisho nilete salamu nyingi sana kutoka kwa mkurugenzi wetu, mwenyekiti wetu wa madiwani halmashauri ya Njombe, Mheshimiwa Mpete. Ndugu zangu, mwaka jana katika mashindano ya usafi katika nchi ya Tanzania kwenye miji 21 sisi ndio tumekuwa namba 1. Kwa hiyo sisi tunaongoza kwa usafi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpete anawasalimia na kuwatakia baraka za Mungu katika kupambana. Lakini niwaletee pia salamu za mbunge wetu Deo Mwanyika. Deo Mwanyika anafanya kazi kubwa pamoja nasi. Ni mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kamati mbalimbali.
Ametuletea wakati nafanya usafi katika kata ya Njombe, ametuletea kilomita 10 ambayo greda lake limesafisha angalau kufungua baadhi ya barabara ambazo tangia uhuru hazijawahi kufunguliwa. Mbunge wetu hoye! Na mwisho niwaombe wale wenye nyumba hapa mjini, kwa sababu hapa mjini ndio mjini kweli, ndio sura. Ukiwa na uso namna hii, bora usioge huku sehemu nyingine, lakini uso nafanya nini? Uoge. Wenye nyumba hapa katikati ya mjini, tuendelee. Kama ukiona nyumba imezeeka, hata piko paka tu, ili nyumba iwe bora kuliko jana. Mwisho niwashukuru sana vijana kutoka chuo chetu cha Amani pale Lunyanywi kwa kuja kushiriki pamoja nasi. Tunawashukuru sana kwamba mmeshiriki pamoja nasi. Asante sana mchungaji kwa kuongoza timu ya chuo chetu kikuu cha Amani pale Lunyanywi. Asante sana.
Ni kampeni ya usafi wa mazingira kata ya Njombe mjini, ambacho leo ni kilele tunahitimisha. Siku 10 tumekuwa tukifanya usafi wa mazingira kata ya Njombe mjini, mitaa yote 9 tumefanya usafi wa mazingira. Kila siku tulikuwa tunaenda mtaa mmoja, tunakutana wananchi wote wanafanya usafi wa mazingira. Lakini leo siku ya kuhitimisha ambayo ndio kilele, tutakuwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kama unavyoona wafanyabiashara tumekutanika mahali hapa, tunafanya usafi soko zima ndani na nje. Tumepiga deki, tumetoa buibui. Kampeni hii ya siku 10 ilikuwa ni mwendelezo wa maelekezo ya serikali ya viongozi wa kitaifa kwamba kuna kampeni ya kila mwisho wa mwezi. Tukaona kwamba ili usafi uendelee kuboreka vizuri, tukakubaliana na kamati ya sekretarieti tutenge hizi siku 10 za usafi ili tuweze kuona kwamba Njombe inakuwa safi zaidi na inang'ara. Mwitikio ni mkubwa sana kama unavyoweza kuona, wafanyabiashara wameacha kazi zao, wamejitokeza sehemu mbalimbali, wanafanya biashara, wanafanya usafi na wanapenda kufanya usafi. Hakuna mtu ambaye amesukumwa, kila mtu amejitokeza na anafanya usafi hapa soko kuu, na kwenye mitaa ilikuwa vile vile. Wakati hapa usafi unaendelea, hakuna kuuza wala kununua. Tumetenga masaa 2 kuhakikisha soko kuu la Njombe linakuwa safi kabisa, na wafanyabiashara hilo wamelipokea kwa asilimia 100. Kama unavyoona wanafanya kazi bila shida yoyote. Baada ya siku 10 za usafi, tunaanza kitu kinaitwa kimya kimya. Kimya kimya maana yake tunaanza kuwashughulikia wale nguli ambao hawana tabia ya kufanya usafi. Kufanya usafi ni tabia ya mtu. Sasa tunataka tuwafundishe ambao hawapendi usafi. Hiyo tutakuwa tunaipiga soft killer, yaani mtu unatandikwa hata hujui kwamba umepigwa na nani, unashangaa tu machozi yanatoka. Itaitwa tokomeza uchafu Njombe kimya kimya.